Ningependa nikuulize. Mi najua hapa Tanzania moja kati ya changamoto tunaoipata ni kwamba hawa vijana muda mwingi wanavyopata uwekezaji, funding, investors wamewaletea pesa, kwanza wanafanya siri kwa sababu ya kukwepa. Tunajua kwenye nchi yetu kuna unaanza kuletewa back date taxes za miaka 10, watu washajua umepata dola milioni 2. Lakini kuna zile changamoto pia, kwa mfano mimi naita za kijamii, kwamba tunaona sana inatokea. Mimi najua startup yako wewe ime raise zaidi ya bilioni 10 kwenye mtaji mpaka sasa. Hebu tueleze kwa ufupi kabisa changamoto gani ulikutana nazo both kwenye masuala ya compliance, lakini pia kwenye masuala hata ya kijamii. Maanake kwa kijana kama wewe watu wakisikia una bilioni 10 ni hatari kidogo. Hebu tueleze kwenye both front changamoto gani ulizopata au unaendelea kuzipata mpaka sasa unapojaribu kuendelea kutafuta uwekezaji kutoka nje kuja nchini, unazipitia au umewahi kuzipitia? Hebu tueleze kwa ufupi kabisa.
Ya kwa labda niseme unaposema changamoto gani ulizipitia, sema hivi changamoto gani unazipitia. Ni game ya ni vita, kwa sababu it's not about, ndio maana hata imefika muda mwingine unasema mimi nisije jiite tu startup, kwa sababu vita unavyopigana ni sawa sawa na vita ambavyo Vodacom anagongana navyo.
Vita.
Kwa hiyo so you have to handle the pressure. Unaweza ukalia ukarudi, umeshapata hela lakini you are going through so much, but lazima ufanye uweze kufanikiwa, kwa sababu unapofikiria wafanyakazi walio wengi nyuma yako huwezi kukata tamaa. Unafikiria investor aliyowekeza kwako amekuamini, huwezi kukata tamaa. Kwa lazima uende ucomply. Yeah, kuna mambo mengi ambayo unabidi ufuate ucomply kama ambavyo kampuni nyingine kubwa zinavyofanya, ambao sometimes muda mwingine sisi inakuwa ni unfair, hata kodi unakuta unalipa, lakini sasa inabidi uende uweze kufanya. Inapokuja kijamii, nadhani hata wengine hapa wengi wanaweza wakawa naona, lakini si I have not, sio mtu wa public sana. Baada ya kupata funding zamani nilikuwa naonekana sana, kwa hiyo nikapotea kwa sababu kwa hiyo focus ikawa ni field. Nadhani hata Mr. Zahoro ni hapa sasa hivi niko na watu wa World Bank na IFC wako juu hapa, tuna discuss kwa ajili ya partnership na IFC pamoja na World Bank kwa ajili ya kuanza kuwezesha financing kwa wakulima kwa hapa nchini. Kwa hiyo nimetoka hapo, nilikuwa kwenye kikao nikasema lazima nije hapa nifanye kikao niongee. Muda mwingi tuna spend field kwa wakulima vijijini kwa sababu hakuna maneno mengi kuliko hapa mjini. Kwa hiyo ukitoka ukikimbia kwa wakulima vijijini, unaweza ukakimbia labda ukaenda nchi nyingine huko, ukaenda kuclose kwa ajili ya sasa hivi tumeungana na benki, imebidi tulete credit guarantee scheme kwa ajili ya kuwasaidia wakulima kwa kuwakopesha. Kwa hiyo una spend so much time kwenye field kuliko yeah.
Na mwanzoni hapo kwenye maelezo yako kwa ufupi kabisa ulizungumza changamoto ya kuambiwa ukasajili kampuni yako nje ya Tanzania ili wawekezaji ndio waweke hela. Hebu elezea kwa ufupi kidogo tupate experience hiyo, kwa nini na inakuwaje?
Yeah. Kwa kwanza nilikuwa na samu kama moja wa investor anaitwa XSML, walikuwa wanatupa mkopo wa milioni 5, US dollar milioni 5.
Dola milioni 5.
Dola milioni 5.
Iweke kwenye t-shilling tuelewe.
Milioni 5 tunaongelea karibia bilioni 11, ambapo walikuwa tayari kuweka hela anytime kwa sababu ya kuna maghala ambayo yako kwenye scheme.
Moja.
Tulisaini mkataba na Capwell Industries kutoka Kenya kwa ajili ya kusource white maize, lakini pia kwa ajili pia na Silverland na viwanda kadhaa. Kwa hapa ilikuwa tunaenda kufanya discussion pia na mpaka kwenye viwanda vya bia ili kuwezesha waweze kusource mazao. Tayari tunayo mikataba na kadhalika. Na sasa investor akasema kwamba nakupa hii hela, lakini ili niweze kukupa hii hela kuna namna ambavyo mimi sijapata nani regulation bado sija comply kwa hapa Tanzania, kwa bora uje tusajili Kenya. Na nisiwe mnafiki, tukasajili, yes. Nani hataki kufanikiwa? So kwa tukasajili subsidiary Kenya, ingawa Tanzania ndo the main. Lakini the same thing pia ilitokea Rwanda. Kwa Rwanda ilibidi na kwenyewe tuli na wizara kule moja kwa moja kwa ajili ya kufanya.
Sawa.
Kwa kulikuwa na baadhi ya watu walifanyia.
Asante.